Tucheze, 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 tuimbe jamani, tuimbe, tuimbe wapendwa, tuimbe, tucheze jamani, tucheze, tucheze, tuimbe, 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 tuimbe jamani, tuimbe, tucheze, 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 tuimbe jamani, tuimbe, tucheze jamani, tucheze, tuimbe jamani, tuimbe, tucheze jamani, tucheze.
Njoni tumpeni sadaka. Mungu yupo hapa, anayesifiwa na malaika kila siku. Sikia tukikuimbia na sisi wadogo.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Zaburi ni Zaburi ile ya 124. Tutasoma mistari yote 8. Zaburi ya 124 mistari yote 8. Tutasoma hilo neno la Zaburi sisi wote kwa pamoja kama ilivyo desturi. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 8. Ikiwa tumepapata Zaburi ya 124, basi tuanze kuisoma sisi wote kwa pamoja. Kama si Bwana asikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, hapo hapo tukituliza hai, hasira yako ingekuwa juu yetu.
Hapo hapo maji yangaligarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Hapo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu, maji
yangekayo. Iwe Bwana asiyejua
kwa mawindo kwa meno yao.
Nafsi
yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwaombe tuketi.
Msalabani.
Mba mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu ufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kukuabudu na kutumikia katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu wa pekee, tupate kukua katika neema na ukamilifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Mungu Bwana Yesu apewe sifa. Basi niwaombe Wakristo wote sasa tusimame, tuendelee na utaratibu wetu wa liturujia. Ukurasa wa 250 kwenye vitabu vyetu vipya vile vidogo, lakini vitabu vikubwa 332. 332 vitabu vikubwa, 250 vitabu vidogo. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake.
Bwana Mungu anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na mili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi. Tutatumia lile ungamo la 8. Baba wa mbinguni, naungama kwamba nimekutenda dhambi wewe na jirani zangu kwa mawazo na maneno na matendo. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa Roho Mtakatifu wako, uhuishe dhamira yangu na uniwezeshe kuwasamehe na jirani zangu, ili niweze kukutumikia wewe katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Basi wa ni la kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia. Mungu amenihurumia. Tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, limenipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Antifoni yetu ni ya majira ya utatu, ukurasa wa 290 kwenye vitabu vidogo, lakini vitabu vikubwa ni ukurasa wa 392. Antifoni ya majira yetu ya utatu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Wala ukuu wake hautambulikani. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Na wacha Mungu wako watakuhimidi. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Mungu kwetu.
Sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ukurasa wa 254 vitabu vyetu vidogo, 340 vitabu vikubwa. Tumuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, duniani kwa watu aliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengema na vema. Basi tusikie somo letu la pili kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 17, tutasoma mstari wa 20 na 21. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 na 21. Narudia mara ya mwisho ili msomaji apate kulisoma neno la Mungu. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 na 21. Karibu msomaji.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa 20 mpaka 21. Nami natangulia kusoma. Wala si hao tu ninaoombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Na hili ndio neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Niwakaribishe sana Wakristo wote. Tupo live kwa ukikasirika sana inaweza isikae sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana kufurahi tukiwepo nyumbani mwa Mungu. Lakini sadaka zetu tunaendelea na sadaka ya sikukuu, wale ambao wana bahasha zile, na kama huna bahasha pata bahasha kwa ajili ya sikukuu yetu ya usharika inayoendelea. Na tulikwisha kuelekeza wiki iliyopita kwamba sadaka ile ni maalumu, sadaka hiyo ni maalumu kwa ajili ya uwezekaji wa jengo letu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Kristo kumtumikia Mungu kwenye hiyo nafasi. Lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya mavuno. Sadaka hiyo pasenti zake zitaelekea pia kwenye uwezekaji wa jengo letu hili.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Piga makofi namna hii kwa Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Ni wewe peke yako Bwana wa kuinuliwa. Hey! Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Wa baraka. Hey! Yeah! Wa baraka. Wa baraka. Yeah! Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Hey! Hakuna Mungu kama wewe Baba. Wa baraka. Wa baraka. Yeah! Yesu. Wa ushindi. Wa ushindi Yesu. Yeah! Yahweh, wa upendo. Wa upendo. Yeah! Yeah! Watu vigelegele kwa Yesu. Hey! Nyanyua mikono yako namna hii kwa Yesu, kwa Yesu. Yeah! Wa baraka. Wa baraka. Yeah! Hey! Wa ushindi. Wa ushindi. Yeah! Yeah! Wa upendo. Wa upendo. Yeah! Yesu. Wa baraka. Sele, selebuka sele, selebuka sele, pakasi, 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 tambula, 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 panda juu, panda juu, vigelegele kwa Yesu.
shuka, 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 shuka. Panda juu, panda juu, vigelegele kwa Yesu. Hey! Hey! Halo, 1, 2, 3, twende. Twende, twende. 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 Ah, twende maana. Twende. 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 Hala Yesu we. Yesu we. Hala Yesu we. Jana leo na milele. Jana leo. Hala Yesu we. Yesu we. Yeye yule. Jana leo na milele. Na milele. Hala twende. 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 Twende kwa Yesu, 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 twende. Nyanyua mara ya mwisho, mara ya mwisho, twende. Bariki, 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 bariki. Haya, gonga na jirani yako namna hii. Haleluya.
Basi ni vizuri pia katikati yetu tupo na kiongozi wetu wa vijana wa jimbo. Ni muombe basi anaweza kuja mbele hapa atusalimie, lakini pia anaweza kusema yale yanayotoka jimboni pia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbarikiwe na Bwana. Nawapenda Custom. Naitwa Mwalimu Nafas Biud Mwamafupa. Kama alivyoongea kiongozi, mimi ni kiongozi wa vijana wa jimbo, lakini pia mimi ni kiongozi wa vijana wa dayosisi. Kwa tuko na dayosisi hapa, mko salama. Leo hii nimefika mahali hapa, nimeongozana na vijana wenzangu kutoka pale usharikani, lakini pia nimeongozana na ujumbe. Kuna tukio linaendelea huko kidayosisi linaitwa Twenzetu kwa Yesu. Wangapi tumelisikia kutoka Custom? Oh, mbarikiwe sana. Sawa, kama tumelisikia hilo, leo nimekuja na kitabu cha tiketi. Na bahati nzuri eneo hili ni kama 90% ni vijana wote. Linatuhusu sote, japokuwa ni tukio ambalo linahusu watu wote, kwa sababu mahali pale patafundishwa neno la Mungu, lakini patakuwa na swala la maombi na maombezi, lakini patakuwa na swala la kuimba, kumtukuza Mungu, kucheza, kufurahi, lakini ni sehemu ya out kwa vijana wa Kikristo. Twenzetu kwa Yesu kama ilivyo slogan, linawahusu vijana wengine wote wanaoabudu na wasioabudu, Wakristo na wasio Wakristo. Lakini kwa sababu tuko ibadani, niseme hiki kitabu kina jumla tiketi 50 na kila tiketi moja ni shilingi 5,000. Sasa tunapita nacho kwa ajili ya yule anayehitaji. Siku tarehe 29 ndio siku ya tukio hilo. Tumezunguka kwa majimbo, tumemaliza. Sasa hizi tupo kwenye tunasubiria tarehe 29 kwenda huko Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu atahitaji, tuko nazo hapa, viongozi utatuona ili tuweze kupatia tiketi hiyo uwe pamoja nasi katika safari. Lakini ikiwepo mzee yeyote akatununulia kitabu hiki vijana kwa tiketi 50 ni 250,000. Vijana 50 ukawanunulia pia ukatoa sadaka, bado itakuwa ni afya kwetu. Kwa ajili ya muda nisipoteze muda. Asante kiongozi wa ibada, nashukuru kwa nafasi.
Apewe sifa. Basi tupokee haya mazuri kutoka dayosisi na jimbo, kutoka kiongozi wetu kwa mazito mengi mengi, mazito matatu. Kupokea ni wakati muhimu sana tunaokwenda kulisikia neno la Mungu. Ni wakati wa kwenda kulisikia neno la Mungu sasa. Ziambatane pamoja na sisi kwa neno lako la uzima. Utubariki, ututie nguvu, niwezeshe mtumishi wako, unipe ujasiri Ninene siri zako kwa uaminifu katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Niwaombe tuketi. Waandaaji wa kalenda wametupa neno linalotoka kwenye kitabu cha Nehemia mlango ule wa pili mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Nehemia ule mlango wa pili mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Narudia mara ya mwisho ili yule anayenisaidia kusoma hilo neno la Mungu kwa namna ya kushirikishana aweze kulisoma neno la Mungu. Nehemia mlango wa pili mstari wa 18 na wa 20. Nehemia 2:18, 20. Karibu tushirikishane kulisoma neno la Mungu hilo.
Mlango wa pili mstari wa 18 mpaka wa 20. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Amina.
Amen. Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wana wa Mungu, ujumbe wa siku ya leo unakaza sana kwa ajili ya umoja wetu, kwamba ndani ya umoja wetu ndio nguvu yetu. Yaani kwenye umoja wetu kwamba ndio nguvu yetu. Nilikuwa nafuatilia sana kwenye lile somo letu la pili, kwenye maelekezo ya Yesu, kwenye maombi maalum, maombi muhimu, maombi ya msingi ya Bwana Yesu kwenye ile Yohana 17 kuanzia ule mstari wa 20 hadi 21 pale. Yesu amepata nafasi ya kuwaombea wanafunzi. Amepata nafasi ya kuwaombea wanafunzi. Lakini amepata nafasi kabla ya kuondoka ya kuwaombea wale ambao wataamini baadaye kwa sababu ya lile neno la wanafunzi ambalo amewaachia. Yesu aliomba. Jambo la msingi ambalo Yesu aliomba ni kuhakikisha wale wanafunzi wanakuwa na umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na umoja. Lakini maelezo yake Yesu anafafanua vizuri juu ya umoja ambao upo baina ya yeye na Baba. Anaeleza kabisa kwamba sisi na Baba tuwa moja. Lakini mkazo wake mkubwa anatutaka pia sisi kuwa na huo umoja ambao yeye na Baba wanao huo umoja. Anasema kama sisi tulivyo na umoja, basi hawa wanafunzi wawe na umoja, lakini pia wale ambao wataamini kupitia lile neno ambalo litahubiriwa na hawa wanafunzi wapate kuwa na umoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye msingi huo basi wa Bwana Yesu wa umoja alionao yeye pamoja na Baba yake, ndicho kitu cha msingi kwenye maisha ya kwetu. Na ukitaka kuangalia kwenye ulimwengu huu wa sasa, yametokea makundi mbalimbali, migawanyiko mbalimbali. Imetokea migawanyiko mbalimbali ambayo Kristo asingetamani iwepo, asingetamani iwepo. Na ndio maana kabla hajaondoka aliendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba ili umoja wa kanisa la Mungu uendelee kuwepo. Kwa sisi Waluteri, siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwenye kanisa letu. Tumetoka kwenye fungamano, tukawepo kwenye sinodi, na sasa tuko kwenye KKKT. Jambo ambalo linatuunganisha, jambo ambalo linatuweka pamoja sisi na watu wa kaskazini, sisi na watu wanaotokea mikoa mbalimbali ambako isingekuwa rahisi kuwa pamoja nao, lakini kwa njia ya KKKT Mungu ametuunganisha sisi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Umoja huu ndio umoja ambao aliuombea Yesu. Mimi naweza kutoka hapa nikaenda Arusha na nikashirikiana na wapendwa wenzangu kule wa KKKT bila shida yoyote, na nikaishi kule kama mtu ninayemtumikia Mungu na kumwabudu Mungu nikiwepo kule kwa sababu ya huu umoja wetu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna vitu vingi ambavyo Yesu alivisema, akavisema, akavisema, akavisema kwenye ile Injili hiyo ya Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 na 21. Lakini kuna vitu ambavyo ninatamani pengine ningevizungumza zaidi, hasa kupitia ujumbe ambao Nehemia ameufunua kwetu. Mtumishi wa Mungu Nehemia amehamasisha kwenye ujumbe huu, kwenye neno la msingi la wale watu ambao walimtumikia Mungu wakati ule kuondoka wakajenge. Hasemi naondoka nikajenge, anasema haya basi na tuondoke tukajenge. Ujenzi wowote uwe wa imani, ujenzi wowote uwe wa ujenzi wa nyumba ya Mungu, ni vitu ambavyo vinahitaji umoja. Wenzetu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mahala ambapo watu wanaungana katika kufanya jambo fulani, ipo nguvu katika kule kuungana kuliko mtu mmoja mmoja akiamua kufanya jambo yeye peke yake, nguvu yake inakuwa kidogo. Lakini watu wanapoungana, watu wawili, watu watatu, wanne, 10 au zaidi, wanapoungana kwa pamoja, nguvu yao inaonekana hata kwa watu wengine. Nguvu yao inapeleka ushuhuda hata kwa watu wengine wasiomwamini Mungu. Ile nguvu ya kuungana, kukaa pamoja, inawafanya watu wengine waendelee kumwamini na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Nehemia anahamasisha kuondoka kujenga. Sisi wote tunaelewa kana kwamba mji wa Yerusalemu ule ulikuwa umebomolewa. Ulikuwa umebomolewa mji wa Yerusalemu, umepata shida, na kwamba Nehemia alikuwa kwenye nchi ile ya utumwa. Lakini anapopata habari hii anapata shida, anaumia Nehemia kwa ajili ya mji wa Mungu uliobomoshwa. Anaomba nafasi kwa mfalme kwamba arudi akajenge ule mji. Alipo uangalia, akauchunguza nyakati za usiku, akaangalia namna ambavyo watajenga, ameangalia namna watakavyojenga, anapata nafasi hii ya pekee ya kuwahamasisha watu wa Mungu kwa ajili ya kuondoka na kuijenga nyumba ya Mungu. Hasemi niondoke nikajenge, anasema haya na tuondoke tukaijenge. Biblia ninayosoma mimi inasema wakaitia mikono yao nguvu.
Wakaitia mikono yao nguvu. Haisemi Nehemia aliitia mikono yake nguvu. Biblia inasema wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi ile njema. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kazi ya Mungu ambayo tumeitiwa kufanya tunahitaji kuifanya kwa pamoja. Mikono yetu inahitaji kutiwa nguvu. Anapozungumzia mikono yetu kutiwa nguvu, kuna vitu vingi vya kazi za mikono yetu kwamba vinatakiwa viingie kwenye utumishi. Vile nilivyo navyo mimi, vile ulivyo navyo wewe, vinatakiwa viingie kwenye kazi ya Mungu. Kila mmoja akifanya hiki, huyu akafanya hiki, huyu akafanya hiki, huyu akafanya hiki, kwa pamoja tukaviunganisha hivyo kwa pamoja, vinatusababishia tuone kazi ya Mungu inasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Una ushuhuda, hata kama ni mgeni, kama umefaulu kuzunguka kwenye hili jengo letu ambalo linaendelea kujengwa, huwezi kukataa kwamba jambo la umoja halijawepo kwenye hilo eneo. Katika kujenga kwetu huko, umoja umetuwezesha kufika kwenye hilo eneo tulilofika, hata kama hatujamaliza, lakini umoja wetu, huyu anatoa hiki, huyu anatoa hiki, huyu anatoa hiki, huyu anatoa kile. Katika nafasi hiyo hata imewezesha kazi ya Mungu kuendelea na kuwezesha jengo hili kufika kwenye hatua hii ambayo tumefika. Bado tunauona mkono wa Bwana kwa ajili ya umoja wetu. Waandaaji wa kalenda wanasema kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukathubutu kupokea mawazo ya mtu anayetuondoa kutoka kwenye hali ya umoja wetu, iwe kwa njia ya kulihubiri neno la Mungu, iwe kwa njia ya kumtukuza na kumwimbia Mungu, iwe kwa njia ya kumtolea Mungu sadaka, iwe kwa njia ya kujenga. Asiwepo mtu hata mmoja mwenye kukuondoa na kukutoa kwenye hali ya umoja, kwa sababu mtu anayekutoa kwenye umoja na watu wengine anadhoofisha kazi ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu idhoofike. Kwa hiyo tusifike huko kwa kumsadiki mtu ambaye anaweza kutaka kazi ya Mungu isiendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa umoja wetu kama watu wa kanisa la Mungu una umuhimu sana. Nehemia akasema haya na tuondoke tukajenge. Akawahamasisha, akawatia moyo watu wa Mungu kujenga mji wa Yerusalemu kwa upya. Kama mfuatiliaji mzuri wa imani yetu ya kanisa la kwetu, kwamba upo wakati tumepita kwenye migogoro kwa sababu adui yupo, lakini umoja wetu umetusaidia kuondoka kwenye migogoro, umetusaidia kuondoka kwenye mafarakano, umetusaidia kuondoka kwenye yale ambayo yangetugawa kupita kiasi hata tukasahau kuihubiri injili ya Kristo iliyo wazi. Umoja wetu umetufanya tuimarike sana, tuimarike sana, tujengeke na tuendelee kukaa katika kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hilo niwapongeze wana wa Mungu, ninyi ambaye mmeona ni vema kuendelea kubaki kwenye kanisa lenu, kuendelea kubaki mtumikie Mungu katika kanisa ambalo Mungu aliwaita. Unajua Mungu akituita, anatuita kwa wajibu maalumu kwenye eneo husika, kwenye kituo husika. Hapa ndipo ulipoitwa. Hapa ndipo ulipoitwa. Hata ukielekea huko na huko na huko, unaweza ukawa unapoteza muda wako, lakini mahala alipokuita Mungu kumtumikia ndipo mahala sahihi. Na mimi nikwambie, hapa ulipoitwa na Mungu ni mahala sahihi katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maeneo mengine, unajua kwenye maisha haya kuna wakati tunaweza kupandikizwa nia zingine, lakini si ile nia ya Kristo. Wapendwa, nia ya Kristo ni nia ya msingi sana. Ndio maana nimeelekeza nia ya Kristo. Hata wakati kabla hajaondoka aliliombea kanisa. Aliliombea kanisa ili libaki na kukaa katika umoja. Alikuwa anaelewa kwamba umoja una nguvu. Ndio maana aliomba. Ndio maana aliomba. Katika mambo ya msingi mengine Yesu amefanya, ameagiza kwa ajili ya Injili, lakini hili ni jambo la msingi la umoja, aliliombea. Na mimi ninawaomba watu wa Mungu, hebu tukae katika umoja ambao Kristo ametuitia.
Bwana Yesu apewe sifa. Kaa kwenye umoja huo. Ukiwa kwenye kundi mojawapo, kama we ni mwimbaji, hakikisha unadumisha na kujenga umoja ambao Kristo alituombea hata kabla hajaondoka. Lakini upo kwenye kanisa la Mungu, hebu dumisha huo umoja. Watu wanataka kujitenga, watu wanataka kujigawa, watu wanataka kuleta mafarakano ndani ya kanisa la Mungu. Sio hicho ambacho Kristo alikusudia. Yesu anataka wakati wote atulete pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nia ya Yesu atulete pamoja, ndio nia hasa ya Yesu. Ukiona mtu anataka kutugawagawa, kututawanya tawanya, hana nia ya Kristo. Inawezekana nia yake ni tumbo tu, inawezekana nia yake ni mapenzi yake tu, ni vitu ambavyo anaviona yeye, lakini nia ya Kristo anataka tuwe wamoja, na anauona kabisa umoja, watu wakiwepo katika huo umoja, ipo nguvu ya Mungu kwenye umoja. Hata jengo hili tulilolijenga, kama tungekuwa na tofali moja lisingefika hapa lilipofika. Bwana Yesu apewe sifa. Lisingefika, lakini tofali jingine limewekwa hapo, limewekwa hapo, limewekwa pale, limewekwa pale. Hata tunaona jengo hili limesimama hata kama bado kuwezekwa na kumalizia huko mbele. Lakini umoja wa hizi tofali umesababisha hili jengo lifike mahala lilipofika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa upo umuhimu sana katika umoja wetu kuwa na nia ya Kristo. Zipo nia za watu, mtu mmoja mmoja, nia ya kwake binafsi. Hiyo tusikubali kuwepo kwenye kanisa la Mungu. Wengine nia zao ni matumbo yao, wengine nia zao ni heshima ya wao binafsi. Usitake kitu hicho kwenye kanisa la Mungu. Katika maelezo, kama utapata nafasi kusoma, kwa sababu hatutakuwa na muda mwingi wa kulisoma neno la Mungu, lakini mojawapo tusome kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi ule mlango wa pili. Mlango wa pili mstari wa pili hadi wa 5 pale. Wafilipi 2 mstari wa 2 hadi wa 5 pale. Aliyepapata anaweza kupata nafasi ya kusoma pale tuone maelekezo kadhaa pale yanayohusiana na umoja wetu, yanayohusiana na hali yetu katika umoja inavyopaswa kuwa. Kama hujapapata unaweza ukatulia tu asome mtumishi wa Mungu, najua sauti yake ni kubwa.
Wafilipi mlango wa pili mstari wa kwanza kusoma ni wa pili mpaka wa 5. Nao unasema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Amina.
Mwandishi Paulo anasema kana kwamba yani ni vizuri sana kila mmoja wetu amthamini mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nia ya Kristo ni kuona mwenzako ni bora kuliko nafsi yako. Unajua kinachotuletea mgawanyiko ni pale ambapo mimi najiona ni bora kuliko mtu mwingine. Paulo anasema ili tuwe na umoja, kila mmoja aone mwenzake yuko bora kuliko yeye.
Amina.
Yaani wewe ona huyu mwenzako yuko bora kuliko wewe. Hilo linaweza kusababisha umoja uendelee kuwepo. Lakini ukianza kusema mimi ni bora kuliko yule, mimi ni bora, hiyo mimi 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 sio ile ambayo Mungu ametukusudia. Hiyo mimi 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 inatugawa. Lakini wewe ukianza kuona mtu mwingine ni bora kuliko wewe, tunalijenga kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linakuwa imara, kanisa la Mungu linakuwa na nguvu, kwa sababu mimi naona mwenzangu ana thamani, ana thamani kuliko mimi. Naweza kumthamini, naweza kumpa nafasi zaidi mwenzangu kuliko ninavyojipa nafasi mimi mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo hebu Mwenzako ni bora. Kanisa la Mungu ndivyo linavyokwenda hivyo. Umuone mwenzako ni bora kuliko wewe. Usiwe wewe tu wa kujitutumua. Kwenye umoja, jambo la kujitutumua wewe peke yako linatugawa, linatufanya tuwe dhaifu kanisa la Mungu. Lakini wewe ukiona mwenzako ni bora, basi hata yeye ataona mwingine ni bora, hata yule ataona mwenzake ni bora. Kwa njia hiyo tutakuwa na umoja wa kweli ndani ya kanisa la Mungu, kwa sababu tutajaliana, tutathaminiana, tutaona kana kwamba kila mmoja kwenye kanisa la Mungu ana nafasi. Na mimi niseme, wana wa Mungu, wewe binafsi kwenye mwili wa Kristo ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Hata unapokosekanika tunakukumbuka. Hata unapokosekanika tunaona pengo lako kwa uwazi kabisa. Wewe ni muhimu sana kwenye mwili wa Kristo.
Amina.
Katika umoja huu ambao Kristo alituombea, wewe ni muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa ni muhimu sana kwenye maisha yetu kuwa na nia ya Kristo. Nia ya Kristo haikuwa kuligawa kanisa. Ndio maana hata wakati ule anapohusiana na Mafarisayo alikuwa anataka na wao wajue kusudi lile aliloijia. Wasibaki kuchunguza chunguza vitu tu na kufanya migawanyiko kwa sababu ya ukabila na vitu mbalimbali. Na ndio maana unakuta wakati fulani Yesu amelazimika kupita pale Samaria ili nao wale awaunganishe wawe pamoja na Wayahudi na watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Palipo na umoja wa kweli, wapendwa, pana nguvu ya Mungu. Yaani ukiwepo tu umoja wa kweli, inaonekana nguvu ya Mungu hapo. Umoja wa kweli unapokuwepo, nguvu ya Mungu inaonekana hapo. Lakini si hivyo tu. Katika umoja wa kweli unajenga ushuhuda. Unajua mkianza kugawanyika gawanyika, kwa mfano wakati fulani tulipopita kwenye migawanyiko, unakuta hata watu wa mataifa wanaanza kusema hivi na hili ni kanisa. Hivi kwa sababu wanaona mgawanyiko, wanaona mmeguko, wanaona vipande vinakatika ndani ya kanisa la Mungu. Ushuhuda kwa watu wengine, ushuhuda kwa watu wa mataifa. Inapotokea migawanyiko inayotuondoa kwenye umoja, kanisa la Mungu linakosa ushuhuda kwa watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lisikose ushuhuda kanisa kwa watu wengine. Ni lazima kanisa la Mungu lipate ushuhuda kwa watu wengine. Tunapokaa kwa pamoja, watu wengine wanauona ile hali yetu ya kukaa pamoja, wanakuja kwa Kristo. Wanakuwa pamoja na sisi katika kumtumikia Kristo, kwa sababu upo umoja. Hakuna mtu anayeweza kukaribia mahala palipo na mafarakano. Hakuna mtu anayeweza kusogelea mahala palipo na magawanyiko. Uzuri wa sisi Waluteri sio watu wa kugawanyika gawanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Anayekusudia kutugawanya tunamuona ni adui, lakini tunayemuombea ili siku moja apate kujua kwamba sisi tuliye Waluteri sio watu wa kugawanyika. Sisi tunaamini ule umoja ambao Kristo alituombea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa wana wa Mungu, sikusudii sana kuhubiri muda mrefu, lakini sikusudii sana kwenye ukisoma hatutapata nafasi hapo, lakini ukisoma wewe mwenyewe kwenye waraka wa Paulo mtume akiandika ule wa pili, waraka wa pili ule wa Paulo mtume kwa Timotheo, kwenye mlango wa 4 na mstari ule wa 3, Paulo anazungumzia, anaeleza mambo ambayo yanatukuta katika nyakati za mwisho hizi. Anasema kuna wakati tutaingiliwa na walimu makundi makundi, tutajipatia walimu makundi makundi, kwa sababu masikio yetu ni ya utafiti. Kwenye nyakati hizi tunazoishi, walimu wako wengi, walimu wanaoelekeza na kufundisha neno la Mungu wako wengi, lakini wengine wanaweza kuelekeza kwa namna ya kutugawa. Anasema kwa kizazi hiki tunaweza kupotea kwa sababu tuna masikio ya utafiti. Tunapenda kutafiti, tunapenda kutafiti, tunapenda kufuatilia, tunapenda kufuatilia vitu kadha wa kadha. Mimi sisemi ni vibaya, lakini nyakati hizi zimetabiriwa kuwa na walimu makundi makundi ambao pengine wanaweza kutuondoa kwenye umoja wetu. Bwana asifiwe sana. Ambatana na walimu wanaotuelekeza kwenye umoja wa kweli. Lakini wale walimu wanaoweza kutoa mafundisho yao yanayotugawa, Ni vizuri kuwaombea, ni vizuri kutokuambatana nao sana, kuwaombea ili wajue kwamba Kristo aliomba ili tuwe na umoja, ule umoja wa kweli kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uwe mwangalifu kwa ajili ya makundi mbalimbali ya walimu. Unajua yakiwepo makundi, kila kundi linakuwa na mtizamo wa namna ambavyo linataka kuelekea, lakini mwisho wa wakati unakuta tumegawanyika. Si ajabu nyakati hizi kuona tunagawanyika. Sisi wote tukasoma Biblia hii, lakini tukagawanyika katika vikundi vidogo vidogo, vikundi vidogo vidogo. Mimi sisemi vikundi vidogo vidogo havina maana, lakini kama vinaingia kwenye kuzomea kundi lingine, hivyo tayari vinakuwa vinatugawa. Hatukusudii kuwa na vikundi vya namna hiyo. Tunatizamia sana kuwa na makundi yasiyotugawa, yanayotuleta pamoja, yenye walimu watakaotufundisha kweli ya Mungu kutuleta pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ninapokaribia na mwisho, nimesema sihubiri muda mrefu leo, ni siku muhimu sana. Mimi natamani sana ukienda kwenye kitabu cha mwimbaji wa Zaburi Daudi, mwimbaji wa Zaburi Daudi, mtumishi wa Mungu, kwenye ile Zaburi ya 133, hasa kwenye ule mstari wa kwanza, anaeleza maneno pale. Anaeleza maneno pale, na mimi najua hivyo kwa sababu tunakwenda karibu na mwisho, ni vizuri pale tukasoma kwa sababu ni mstari mmoja. Zaburi ile ya 133 mstari ule wa kwanza. Kuna maneno pale ya mwimbaji wa Zaburi Daudi.
Tutatangulia kusoma katika Mtakatifu vema na kupendeza. Ndugu wakae
hapo. Unajua watu wanaweza kukaa pamoja lakini wasiwe umoja. Wasiwe umoja. Hata kuna vikundi hivyo, vikundi mbalimbali vya kidunia hivyo huko tunakopatia fedha. Saizi wanasema nini? Vya mikopo nini? Umizeti. Ni vikundi wanakaa pamoja, wanajadiliana, wanaweka na ajenda nani, lakini nia ya wengine wanaingia kwenye lile kundi tu, zile hela azipotee, lakini wamekaa pamoja. Lakini mwimbaji wa Zaburi Daudi anasema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kama hata hivyo vikundi mbalimbali watu wakikaa pamoja kwa umoja, hakuna kuibiana hela, hakuna kwamba huyu fedha amezipeleka mahala pengine, hakuna kuvurugika vile vikundi, ila tu kwa sababu nia za wale walioingia kwenye vile vikundi zinakuwa zinatofautiana. Wengine ni kudhulumu, wengine ni kujenga mitaji yao, au wana nia hii, wengine ni kulipa madeni walikokuwa wamekopa sehemu zingine. Hawakai pamoja kwa ule umoja. Lakini mwimbaji wa Zaburi Daudi anatamani sana ndugu wakae pamoja kwa Na mimi ni waase wana wa Mungu, hebu tukae pamoja halafu tuwe wamoja.
umoja.
Tukisema saa hizi tunajenga, wewe usianze kusema ila sasa kujenga kumetuchosha mwe, kumetuchosha labda tugeacha labda mpaka miaka miwili ni nani huko. Wanaokaa pamoja, wanajadiliana pamoja na wanaamua, wanafanya kazi pamoja, wanachangia pamoja. Niwashukuru sana wana COSTAM kwamba hata mtu anayeangalia mazingira haya anajua kabisa hawa watu wanakaa pamoja kwa umoja, kwa sababu anaona vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Niwatie moyo watu wa Mungu, kumtumikia Mungu kwa pamoja kuna nguvu. Ipo nguvu katika kumtumikia Mungu kwa pamoja, ipo nguvu katika kumtumikia Mungu, iwe kwenye kujenga, iwe kwenye kuimba, iwe kwenye kufanya vitu mbalimbali. Umoja ukiwepo ndani yake inakuwemo nia ya Kristo. Na mimi ninajua kabisa tumekusanyika hapa kwa sababu nia ya Kristo kwa kila mmoja wetu ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Au kuna mtu hapa aliye na nia nyingine yoyote? Hapana, nia yetu ni Kristo. Kama nia yetu ni Kristo, basi tunarudi kwenye ujumbe wetu ule ambao ametuhamasisha Nehemia. Anasema na tuondoke tukafanye nini? Tukajenge. Usiwe wa kubomoa. Wengine wanataka walipojenga wenzao wawe wa kubomoa. Wewe usiwe wa kubomoa. Tumeitwa kujenga kwenye kazi ya Mungu.
Amina.
Mwingine ni boliti, mwingine sijui ni misumari, mwingine nani nani hapo. Sisi wote kwa umoja wetu kitu kinaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Mungu, nimekwisha kusema na kusema na kusema ujumbe wetu kubwa wa pekee, na waandaaji wa kichwa chetu wamesema kabisa, umoja wetu nguvu yetu.
Umoja wetu nguvu yetu. Yaani kwenye umoja wetu ndipo ambapo ipo nguvu. Kama tutaamua kugawanyika, usishangae hata kazi hii ninayoieleza na kuieleza, tukigawanyika unakuta imeishia hivyo hivyo, imeishia hivyo hivyo kwa sababu ya migawanyiko. Lakini tukiwa katika msingi huu wa umoja wetu, ndio nguvu yetu. Basi kila mmoja atausapoti umoja tuliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Tuwe na nia ya Kristo. Tuwe na nia ya Kristo inayotuleta pamoja. Bwana asifiwe sana. Yaani unayekaribia hapa, uwe na nia ya Kristo inayotuleta pamoja. Kristo anatuleta pamoja kwa neno lake. Basi mmoja mmoja uwe na nia ya Kristo. Usiwe na nia zile zingine zingine huko zinazoweza kutufanya tutawanyike, zinazoweza kutufanya tusifanye kazi ya Mungu kwa uadilifu na kwa unyofu. Hembu tuwe na nia ya Kristo inayotuleta pamoja na inayotufanya tuwe wamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Basi kwa ujumbe huu wa siku ya leo unaotuelekeza kanisa la Mungu kuwa na umoja, ni muhimu sana wewe kuungana na Wakristo wenzako wa eneo hili la Migombani hapa Custom na usharika wetu wa Tunduma hii nzima hadi katika maeneo mengine. Hebu tuungane kwa pamoja kuifanya kazi ya Mungu, iwe ni kupeleka Injili, iwe ni kwa njia ya kumtumikia Mungu kwa sadaka, iwe ni kwa njia ya kumtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali. Hebu Mungu atusaidie na Yesu aendelee kutuleta kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kwa sababu Yesu aliomba umoja, na mimi naona kwa nikiangalia umoja wetu unakwenda vizuri, lakini kuna wakati adui anataka kupenyeza penyeza. Mnaonaje watu wa Mungu? Hebu na sisi tukiungana na Yesu sasa katika kuomba. Bwana asifiwe sana. Hebu nyinyi watu wa kutuwakilisha, hebu tuombe sisi ule umoja ambao Kristo alitaka tuendelee kuwa nao, akaomba akaomba, akataka tuwe na umoja kama yeye walivyo na Baba. Hebu tuendelee kuombea umoja huu wa kanisa uendelee kuwepo, tuikatae migawanyike. Hebu tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu sisi sote tusimame, hebu tumuombe Mungu aendelee kutuimarisha katika huu umoja wa kweli. Mwabudu Mungu, ombea umoja, ombea umoja sisi wote, ombea umoja katika kila eneo, ombea umoja wa viongozi wetu, ombea umoja wa waimbaji, ombea umoja wa kila kusanyiko la watu wa Mungu wanaotamani kumtukuza Mungu. Omba, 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 maana ni siku muhimu sana hii kwetu sisi wa kanisa la Mungu. Omba mtumishi wa Mungu. Karibu praise kwa ajili ya kufanya tuabudu na kisha tuweze kuingia kwenye maombi. Oh, asante Roho Mtakatifu.
Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema
Nami, sema Bwana, ni tayari kusikia. Sema
oh, sema, sema,
nami,
sema na,
sema Bwana, ni tayari kusikia. Sema
wewe Bwana, sema,
sema Bwana,
siku ya leo
ni tayari kusikia. Sema
Bwana Yesu, sema, oh, sema,
sema Bwana,
ni tayari
tayari kusikia.
Sema, oh, sema nasi,
sema nasi, sema
nasi Bwana,
tutayari kusikia. Sema
oh, sema nasi,
Tuita sio kutuita tu, uliomba tuwe na umoja. Bwana wa uzima, wewe unayesababisha umoja wa kweli kwenye kanisa lako, tunaomba umoja wako e Bwana kwa kanisa lako, tangu kule KKKT hata kwenye dayosisi zetu, hata kwenye majimbo yetu. Wewe Bwana leta umoja e Bwana, leta umoja wa kweli kwa roho za kutokutuleta pamoja katika jina la Yesu. Hazina nafasi kwenye kanisa lako, hazina nafasi kwenye kanisa lako. Bwana unayetuita katika umoja wa kweli, endelea kutujenga, endelea kutuimarisha, endelea kutuwezesha, endelea kututia nguvu katika jina la Yesu. Simama Bwana, onekana, tuimarishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tutie nguvu katika mikono yetu, tutie nguvu katika mikono yetu, ili tutumikie kanisa lako, tulijenge kanisa lako kwa umoja wetu Bwana. Basi kwa dakika kama mbili tuendelee kumsifu Bwana kwa pambio zuri. Karibu.
Haleluya. Kutulipa mshahara. Haleluya. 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 Kutulipa mshahara. Waimba sana Yesu anakuja. Hubiri sana Yesu anakuja. Haleluya, Yesu anakuja. Kutulipa mshahara. Haleluya. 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 Kutulipa mshahara. Haleluya. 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 Kutulipa. Wetoa sana Yesu anakuja. Cheza sana Yesu anakuja. Haleluya, Yesu anakuja. Kutulipa mshahara. Haleluya. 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 Kutulipa. Haleluya. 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 Kutulipa.
Bwana asifiwe sana. Vifaa ni vichache, mzee wa kanisa.
Hata sasa Bwana umefanya, hata sasa Bwana umetenda, hata sasa Bwana umefanya, hata sasa Bwana umetenda. Kwa baraka zako Dadio, kwa ukuu wako Yahweh,
Nakushukuru kwa matendo yako Yesu wangu wewe. Umefanya sasa Bwana, umepigana na watesi wangu sasa Bwana, umetenda, umetenda, umetenda sasa Bwana, umepigana na watesi wangu sasa Bwana, umetenda. Nakusifu Bwana wangu, nakuimbia Bwana wangu. Ulimwambia Musa, waambie wana wangu wanyamaze waone mkono wangu. Hata Danieli kwenye tundu la simba alikuona ukamtendea, watu wakashangaa kwa matendo yako uliyoyatenda. Hata leo hii nakushukuru. Ni kwa neema yako na fadhili zako. Hata sasa Bwana, hata sasa Bwana umetenda, ukitenda, hata sasa Bwana ukifanya, hata sasa Bwana umetenda, hata sasa Bwana umefanya, hata sasa Bwana
Ndio maana nimesema toka tulikotoka huko alikuwa matela tu. Sasa nani yenyewe mji yenyewe ndio tunaiona sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana mlipo ndio mwanzage kusogea hapa. Nyimbo mbili mfululizo hapa.
Bwana ameruhusu tuwe watumishi wake. Bwana ameruhusu tuimbe wimbo huu. Bwana ameruhusu tuwe watumishi wake. Bwana ameruhusu tuimbe wimbo huu. Ameruhusu tukumbushe neno lake ni uhai wake. Ameruhusu tukumbushe neno lake ni uhai wake. Bwana ameruhusu tuwe watumishi wake. Bwana ameruhusu tuimbe wimbo huu. Bwana ameruhusu tuwe watumishi wake. Bwana ameruhusu tuimbe wimbo huu. Ameruhusu tukumbushe neno lake ni uhai wake. Ameruhusu tukumbushe neno lake ni uhai wake.
Ameruhusu tuwe watumishi wake. Bwana ameruhusu tuimbe wimbo huu. Ameruhusu tukumbushe neno lake, ni uhai wake. Ameruhusu tukumbushe neno lake, ni uhai wake. Bwana ameruhusu tuwe watumishi wake. Bwana ameruhusu tuimbe wimbo huu. Bwana ameruhusu tuwe watumishi wake. Bwana ameruhusu tuimbe wimbo huu. Ameruhusu tukumbushe neno lake, ni uhai wake. Ameruhusu tukumbushe neno lake, ni uhai wake.
Tusingesikia migogoro, hata upendo ungetawala. Tusingesikia magombano kati ya mtu mmoja na mwingine kugombana. Tushikamane kwa pamoja, tulijenge taifa letu, tuwe sote na umoja, tupendane sisi kwa sisi. Tushikamane kwa pamoja, tulijenge taifa letu, tuwe sote na umoja, tupendane sisi kwa sisi. Yatupasa tupendane, oh, yatupasa tupendane, yatupasa tupendane. Ili ndio agizo la upendo, yatupasa tupendane, yatupasa tupendane, oh, yatupasa tupendane. Ili ndio agizo la upendo, yatupasa tupendane, yatupasa tupendane, oh, yatupasa tupendane. Ili ndio agizo la upendo, yatupasa tupendane, yatupasa tupendane, ili ndio agizo lake.
Washarika, tuombee matoleo, tuombe. Nitakipokea kikombe cha wokovu.
Na kulitangaza jina la
Hakika mimi ni mtumishi wako. Umenifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi, tunaiombea serikali yetu ya Tanzania. Uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie haya Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Ameni. Badala ya sala ya Bwana tutatumia ule wimbo namba ya 271. Nitakipokea kikombe cha wokovu
na kulitangaza jina la Bwana.
Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako.
Umenifungua vifungo vyangu.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru
na kulitangaza jina la Bwana.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi, tunaiombea serikali yetu ya Tanzania. Uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie haya Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Ameni. Badala ya sala ya Bwana tutatumia ule wimbo namba ya 271. Yetu uliye mbinguni.
Vita Mungu wa miujiza haulinganishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine. Maana we ni Mungu mwenye nguvu, unatawala milele, mfalme wa wafalme uishie milele. Maana we ni Mungu mwenye nguvu, unatawala milele, mfalme wa wafalme uishie milele. Sikuachi Bwana, sikuachi Yesu, sikuachi Bwana, sikuachi Yesu, Muda wa miaka 12 alikamata pindo la Yesu, alipokea muujiza. Leo nami Bwana ninakamata pindo, nataka muujiza. Unijalie Bwana unyenyekevu, ili nipate muujiza. Yule mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12 alikamata pindo la Yesu, alipokea muujiza. Leo nami Bwana ninakamata pindo, nataka muujiza. Unijalie Bwana unyenyekevu, tena miujiza. E Bwana, tena miujiza, umeweka mwanga kwenye giza. E Bwana, E Bwana.
Wa Zaburi ile ya 133, mwimbaji Daudi anasema ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kwenye ndevu za Haruni, kama ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Mungu atusaidie sana, atuwezeshe kukaa pamoja kwa umoja na tuende kwa amani ya Bwana. Tusalimiane.
Haleluya.
Endeleza.
Ukiwa na Yesu ni amani.